Kuna changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna kushuka kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kushuka kwa mauzo. Pia kuna ushindani wa biashara kutokana na kuwa na biashara nyingi sehemu moja. Kutengeneza bajeti kunaweza kupunguza athari za kupungua wateja, kushuka mauzo na pia ushindani. Video hii nitaeleza mambo muhimu matano ya kutafakari unapotengeneza bajeti ya duka. Usikose kusubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.
Bajeti ya biashara ya duka. Bajeti ya duka ni muktasari wa hali ya kifedha ya duka. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya duka. Pia huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa. Vile vile huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya duka. Bajeti ya duka yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mapato na mtiririko mzuri wa matumizi ya fedha za duka. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya duka, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti.
Kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya duka.
Namba 1 ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya duka. Mauzo ya bidhaa ndiyo chanzo kikubwa cha mapato ya duka. Namba 2 ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya duka, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni matumizi ya huduma ya duka ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba 3, fanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa duka likipata faida kubwa kuliko makisio, ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia duka kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama duka linapata faida ndogo kuliko makisio, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Namba 4, makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida matumizi ya duka ya kudumu na yasiyo ya kudumu ni rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya duka ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huwezi kutumia kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Namba 5 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa duka. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya duka. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, Tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television.
Ili kufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti ya duka, nitaonyesha mfano wa bajeti ya duka la Bwana Mangi kama ifuatavyo.
Makisio ya bajeti yanaonyesha mapato kwanza, ambapo mapato jumla ya mauzo yalikuwa ni milioni 15,800,000. Ukija kwenye matumizi ya duka kama unavyoona hapo, jumla ya matumizi yamekuwa ni milioni 10,900,000. Kwa hiyo tofauti kati ya mapato na matumizi ndio faida ya biashara ambayo ni milioni 4,900,000. Lakini pia tumefanya makisio ya fedha ya kununua vifaa mbalimbali na mashine ambavyo vitatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za biashara ya duka, na hapo tumeweka milioni 3 kwa ajili ya manunuzi ya vifaa na kadhalika.
Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea mambo muhimu matano wakati unatengeneza bajeti ya duka. Tunakuomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.